The issue ni kwamba ningetamani kusikia kwa Zimbwe mwenyewe atuambie idea yake ilikuwa ipi, lakini kwa macho ya kawaida sisi tulichokiona, binafsi naona Zimbwe alitaka kupiga outswing cross kuwatafuta Kibu Denis na Ateba kwenye boxi, na inawezekana ingekuwa ni dangerous cross kwa sababu kuna wachezaji wawili ambao walikuwa wamefanya movement kama nilivyowataja, lakini mpira ni kama ukawa umepotea ukaenda kuingia far post, goli likawa ni zuri zaidi.
Ndio. Yeah.
Inawezekana hata golikipa mwenyewe alijua ule mpira sio unatoka, yani I don't know, lakini kiukweli ukitazama ni goli ambalo lilikuja kuwa zuri zaidi kwa watazamaji.
Watu wanasema goli la Kideoni.
Ni definition sahihi ya flagrante de digital kwa sababu mpira ni kama ulikuwa unapotea. Kwa hiyo mpira kama unapotea then ukaenda kuingia, inakwenda kutengeneza jina la flagrante de digital. Of
Lakini sasa
Ndio nini hiyo?
course ni goli.
kama ulichokiplan hakijafanyika, yani una plan upige cross mpira ukakatika, ama either haukwenda ndivyo ulivyotarajia, ukazaa bao moja kwa moja, ile bao linakuwa ni la kubahatisha kwa sababu halikuwa kwenye plan ya kufanyika hicho kilichofanyika,
Ndio. Ndio.
Kitu cha kawaida kwenye football.
lakini inakuwa hivyo
Yani ni kitu cha kawaida kabisa.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba lilikuwa ni goli la
Unahitaji bahati.
la kubahatisha, lakini ni cha kawaida, ni kitu cha
kubahatisha.
100% kwa sababu ni watu wangapi watu tunawaona wanafunga kutoka kwenye eneo lile? Sio kitu cha kawaida kufunga kwenye eneo lile. Kwa hiyo ile ilikuwa ni cross ambayo anapiga na ikakatika, sema ikakatikia kuzuri. Kwa sababu na goalkeeper wakati mwingine goalkeeper anapumbazika kirahisi kwenye eneo kama lile kwa sababu yeye pale anticipation yake ni kwamba bwana, hii cross inakuja. Kwa hiyo mimi hapa nijiandae, either mtu anapiga volley au mtu ana finish kwa kichwa, mimi nicheze. Ndio maana mara nyingi mipira inayokatika namna ile inakuwa ni rahisi kumfunga goalkeeper kwa sababu hajajiandaa kabisa kwamba ule mpira unakuja eneo kama lile ili yeye aweze kufanya chochote kuzuia.
Au ile yeah. Au kamanda, tunaweza tukasema kwamba Zimbwe hivi sasa amekuja kivingine, amekuja na cross goal.
Kama kwa mfano ikitokea mara zingine kama 4 hivi akamaliza msimu na magoli kama 3 au 5, yes, tutakuwa sahihi.
Inaitwa cross goal hizo. Ndio.
Lakini hasa kama goli kama hili ikipita tena miaka mingine mitatu ndo tuka
Lilikuwa ni goli la mpango kwa mazingira ya kawaida.
No. Yani kwa vyovyote pale plan ilikuwa kwamba bana, sisi tukishambulia huyu anapiga cross, watu wanamaliza kule. Kwa hiyo it wasn't planned.
Yani
Na sidhani kama tunafanya makosa tukisema hivyo kwa sababu ni hali ambayo
Nadhani ni
Yeah, hakuna kosa.
imetokea uwanjani. Mimi nimewahi katika mechi zetu za chuo, mimi nimewahi kufunga goli katikati ya uwanja, lakini it wasn't intended. Mimi nilikuwa nabutua tu, yani free kick ilipatikana katikati ya uwanja, nikapiga dochi pase, kwa sababu sijawahi mimi kufunga goli katikati ya
Hii iondoke.
Na watu mnamkashangilia kwamba umefanya vizuri leo.
uwanja. Tukushangilia kwa sababu ilikuwa goli la kufutia machozi. Tushawekwa 3 hapo.
Okay. Okay.
Lakini credit kwa timu nzima ya Simba kwenye ujenzi wa goli. Unaweza ukatazama zimepigwa pasi ngapi kabla ya goli lenyewe la Zimbwe. Ni zaidi ya pasi 6. Yaani ukitazama jinsi ambavyo ilikuwa ni quick combination. Mpira umetoka kwa Chemalon, umekwenda kwa Okejepha, Okejepha ameka kwa Zimbwe, Zimbwe tu Ahoua, Ahoua tu Zimbwe, Zimbwe goli. Ni karibu pasi 6 zimewekwa. Unacheza na timu ambayo defensively wako vizuri kama Constantine, sio kitu cha mchezo.
Yeah.
Na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo walikuwa wamefanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu tumeshuhudia timu nyingi sana zinakwenda away, hazina uwezo wa kucombine na kupiga pasi kama hizo kufika kwenye final third ya mpinzani na magoli kupatikana. So credit kwao, hata kama goli lilikuja kindondokela, lakini bado ni mipango mizuri ambayo Simba walikuwa wameitengeneza kutoka nyuma.
Na pia nikiongezea hapa hapo na kuelewa, kuna kipindi Simba ilikuwa kupiga hata pasi 5 ilikuwa changamoto chini ya kina Robertinho, Benchikha, ilikuwa changamoto kweli kweli. Kwa hiyo hivi sasa kuna mwanga ambao unaonekana chini ya kocha Fadlu katika namna moja ama nyingine, lakini yote kwa yote kazi ya kufanya bado ni kubwa kweli kweli, na tutakuja kuzungumzia hiyo kazi ya kufanya ni kazi gani tukianza kuzungumzia mchezo kwa ujumla wake. Evans, tukitazama magoli ya Constantine, tuliangalie goli la kwanza. Kipindi cha pili timu inarejea, second half inaanza, Constantine wanapata bao la kwanza. Mwalimu Fadlu hapo amekiri kabisa kwamba kuna changamoto kwenye eneo lake la ulinzi katika namna moja ama nyingine, lakini huoni kwamba pia tunapaswa kumsifu mfungaji?
Yes, na sehemu ambayo jana nilikuwa naangalia mpira kuna kauli moja ilinichekesha sana.
Ndio.
Kuna mtu anasema kwa namna hii Simba inavyofungwa hata chips hazifungwi haraka kiasi hiki.
Kabisa.
Yaani ni kitendo ambacho naamini hata kuna watu walikuwa bado hawajakaa. Wanaona watu wanashangilia.
Kwa namna Simba inavyofungwa hata chipsi haziivi kwa haraka kiasi hicho.
Sio kuiva tu. Huwezi kufungiwa kwa haraka kiasi hicho ukaondoka. Kwa sababu ukiwaza ndo watu wametoka half time wanarudi uwanjani.
Ni kweli. Kabisa.
Hata hawajakaa sawa, watu wanageuka chuma. Hujakaa sawa chuma cha pili. Kwa hiyo ni situation ambayo naamini iliwaondoa wachezaji wengi wa Simba kwenye uwepo uwanjani, kwa sababu sidhani kama kuna mtu alikuwa anategemea anaweza kufungwa kwenye mapema kiasi kile.
Yeah.
Na nimekuwa nazungumza kila siku, magoli mengi yanafungwa kwenye dakika 15 za kwanza, 15 za mwisho, 15 za kwanza kipindi cha pili. Hapa watu wengi akili bado haijakaa sawa kwa ajili ya mchezo. Kila mtu anaamini ni time ya kumpimia mtu mwingine, amekujaje, amejiandaa vipi. Ndiko mahali ambako watu wengi wanafanya makosa na wanaadhibiwa. Kwa hiyo kilichotokea kwa Simba jana naamini ni kutokuwa na umakini kwenye eneo la ulinzi, na kitu ambacho nimekiona, hakuna communication. Kila mtu anacheza anavyoweza.
Na hilo tutakuja kulizungumza kwa sababu pasi na shaka katika michezo yote Simba ambayo imecheza mpaka hivi sasa, sijui kama Fadlu amewahi kucheza na mabeki watatu wenye asili,
Alicheza na mabeki watatu ndani, yani mchezo haukuanza kwa mabeki watatu.
ndio baadaye ndio akaja kubadilika kwanza, yes, watatu.
Alibadilika. Lakini jana ni mara ya kwanza anaanza na mabeki watatu.